तू करे छे आंख में चोली।
Niwakaribishe tena katika episodi ya 35 hii hapa inazidi kusonga mbele kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa.
કઈ પણ
Nini kitakachofuata mimi sijajua, twende sambamba tuzidi kupata burudani ya kutosha.
एक चम्मच भी नहीं खाई।
Ukisikia burudani basi ndio hii hapa mzee baba. Haya, mfalme mitamboni kama kawaida.
कोई बात नहीं।
Haya. Aliulizwa akasema haina shida, nipatieni mimi, kamba basi hamna shaka hiyo hapo.
वाह, अद्भुत बनावी छे।
अद्भुत।
Basi alisifia kwamba iko vizuri sana. Kila mmoja anasifia.
मेरे बक्कुड़े ने बनाई है।
Anasema bakuli wangu umeiandaa eh?
आप ही के बखूड़े में बनाई।
Anasema bakuli wako ndo kaiandaa. Mama anamsifia chali yangu ndo ameandaa, lakini mwandaaji yuko kule jikoni. Ipo siku tu anyaruze gwa nyambe vumbi moki. Iko siku tu mambo yatabadilika, na iko siku mama atampa upendo na maua yake ule chali. Ipo siku tu isiyokuwa na jina. Sasa huku tena upande wa pili, binti leo kuna chakula ambacho waga anakipendaga sana, alafu kimeandaliwa sasa kikawekwa pale. Wakataka kuangalia je atakula. Sasa binti alivyokinusa tu akakikanukia, kuangalia kwenye kile kinanii. Sasa binti anatazama akaona, akamwona dada yake yuko pale anachungulia.
IPS बनने वाली है तू।
We IPS, unajificha ficha nini?
आंख
Najua wewe ndio umeandaa hii hapa na macho yako kukonyeza, njoo hapa.
और मुझे पता है कि ये सब तूने ही बनाया,
Na nilijua tu kwamba wewe ndio ulikuwa umeandaa hapa.
क्योंकि पप्पा और पीयू।
Alafu baba wewe na Piyush mnajificha ficha huko kwa sababu gani?
और रही बात फई की, तो फई तो सत्संग के लिए गई।
Kwa hiyo mnaona kwamba labda mkifanya hichi kitu labda ndio itakuwaje?
माँ की रेसिपी देखकर बनाया, एक बार टेस्ट करके तो देख।
Haya, lakini jaribu basi.
अच्छी स्मेल आ रही
Ni kizuri, angalia jinsi inavyonukia.
है ना।
Jaribu.
तू ये सब करके ना
Anasema hicho ulichofanya, yaani nguvu uliyoitumia hapa kuandaa hiki chakula kizuri kinukie vizuri kwa ajili yangu, ungeitumia nguvu hiyo kumtafuta muuaji aliyemuua mama, ingekuwa ni kitu kizuri sana kuliko chochote.
करती है इन टेस्टी उंधियों की।
Yaani umekaa tu unang'ang'ana hapa kuanza kuandaa vyakula wakati
पर मैं देख, Sonal, Sonal सुनना, एक बार टेस्ट कर
akamwambia, lakini Sonal, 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 hebu jaribu basi, jaribu tafadhali.
Please.
Please, jaribu.
कितनी मेहनत से बनाया है।
Lakini mbona dada yako amepambana muda mrefu sana kwa ajili ya kuandaa.
पापा आप कोशिश करना बंद कीजिए।
Baba, hebu acha kujaribu haya yote eti.
मैंने अपनी माँ को खोया है।
Mamangu amepoteza maisha eti.
मैं जब भी इसको देखती हूँ ना तो
Hey, sasa hivi kweli hamna hata mtu wote anafikiria kuhusu swala mama yangu kuweza kupoteza maisha. Nyinyi mnawaza mimi kuandaliwa chakula kizuri kweli?
मैं इसको कभी माफ नहीं।
Na mimi nakuahidi ya kwamba sitakaa nikakusamehe katika maisha yangu wewe mpaka siku utakapomtafuta mtu aliyemuua mama yangu wewe.
सुन ना।
Sona. Huyu binti anabeba lawama nzito sana kuhusu kifo cha mama yake wakati mama yake alipoteza maisha mbele yake hata mwenyewe. Kuna wakati unaweza ukakutana na mambo mazito mpaka hujui dunia yani basi tuese.
और उस एक हादसे ने मेरी जिंदगी तबाह कर दिया।
Binti anasema kwamba katika maisha yangu basi haya ndio maisha ambayo niliyachagua mimi.
अपनी बहन
Nimekuwa ni mtu wa kulaumiwa kila panapokucha na dada yangu. Ananiona mimi ni mkosaji na anasema hatonisamehe katika maisha.
जीत ली मैंने, लेकिन अपने ही घर में उनका प्यार नहीं जीत।
Mimi katika hii nyumba naonekana kwamba sina upendo wa aina yoyote, yani hamna mtu anayenipenda, ndugu zangu wananichukia bila sababu ya msingi. Tuachane na yale, tunarudi huku upande wa pili. Kuna binti moja huyu hapa wanamuita Niti. Huyu binti kila panapokucha lazima aje kwa huyu mwamba hapa. Hi, hi.
बच्चा party.
Ehe, naona mko katika party watoto wazuri eh?
Sumit का
Sumit yuko wapi? Watoto wakaangalia na akajua yes.
चाय पीने आते हो?
Vipi umemletea chai? Umekuja kunywa chai au kuna jambo?
आपको उनके बिना शॉप पर अच्छा नहीं।
Tunajua. Yuko wapi?
चलो सुमेध।
Huyu binti inaonekana anampenda sana Sumit, maana mara kwa mara huwa anakuja kumtafuta. Sasa leo Sumit hakuwepo. Alichokifanya binti akanyanyua ile jaketi akaweka pale.
बका। ए,
Sasa Sumit pamoja na jamaa wangu wanakuja.
जैसे तैसे करके बना लिया। हाँ।
Akamwambia alafu wewe vitu vingine bwana huo unaachana navyo sawa?
तेरे को जड़ें मजबूत नहीं।
ये जुगाड़बाजी से किए रिश्ते ना ज्यादा लंबे नहीं चलते।
Hakuna sababu ya kuanza kuzungumza mengi katika haya.
चाय कॉफी यहाँ तक कि खाना भी इंस्टेंट मिलता है।
Kuna muda mwingine kaka unatakiwa ujifunze kitu.
अगर जल्दी चीज चाहिए,
Kama hili jambo ni la haraka kiasi hichi, hem, subiri kwanza.
एक minute, ये देखो गया ना इंस्टेंटली मेरी वाली का phone.
Anapiga. Kapiga simu yule.
चलो चलो तो मैं आता हूँ, Bye bye.
Okay, nakuja sasa hivi. Binti kupeleka macho akamwona Smith.
दिल छुपाई, ये लो। अरे नीति जी, आपका भाई, ओ मतलब मैंने आपको दे,
Nitiji. Uko hapa? Namaanisha nilikuwa sijakuona.
बताइए ना कौन सी वाली चाय लेंगे?
Niambie unataka chai gani?
आज तुम्हें कुछ बनाने की जरूरत,
Anasema leo wala huna haja kuniandalia chochote, kwa sababu leo mimi ndo nimekuandalia jambo.
क्योंकि आज मैं तुम्हारे वहां तुम्हारी जैकेट के नीचे रखा है।
Anasema angalia pale chini ya jacket.
कैसा लगा बताना जरूर।
Utakapo uniambie kwamba umekionaje kwa chakula nilichokiandaa. Binti akamwaga mwamba bye. Haya. Binti anaonyesha dalili zote kwamba anampenda huyu mwamba. Sasa sijajua. Chali yangu ameambiwa pale kuna ujumbe uko pale. Akautazame kisha atampa majibu. Sasa ase nataka chai ya masala.
मसाला चाय
Haina shaka usijali.
ये लो।
Hii hapa. Mwamba akaambiwa pale chini ya jaketi pale kuna ujumbe wake.
क्या proposal?
Sasa huyu anaambia wewe, nini shida?
तुम तो रहने ही दो, सब बुत बन गए
Anaambia sasa imekuwaje, mbona kimya sasa?
आओगी पर तुम तो नहीं आई।
Sijakuona.
तुम मुझे बोल रही हो कि मैंने तुम्हारे प्रपोजल का जवाब,
Wewe umeniambia kwamba utanipa jibu baada ya kwanza kukuambia kwamba nakupenda, si ndio? Mbona hujanipa jibu?
अगर तुमने अपनी जैकेट का
Kama hujaangalia kwenye mfuko wako wa jaketi basi ni sawa. Ila nilikuwekea ujumbe kwenye mfuko wako wa jaketi. Kweli? Akaambia ndio.
तुमने
Jaketi langu ndio, kabla msubiri. Sasa Jomba anatafuta kwenye ile jaketi. Kumbe binti aliweka kwenye jaketi la huyu Jomba siku ile. Sasa Jomba alivyonyanyua ile jaketi, ile karatasi ilidondoka pale chini. Kuna ujumbe juu ya pot, lakini pia kuna jaketi kuna ujumbe mwingine kwa pembeni kwenye ile karatasi jeupe. Akawahi kwanza ile karatasi jeupe asome kwanza kumeandikwa nini. Lakini akajiuliza maswali, humu ndani kuna nini? Ujumbe umeandikwaje?
किसी normal love story जैसे रही तो
Ujumbe umeandikwa kwamba maisha yangu mimi na wewe ni kama vile love story ya kawaida.
प्यार
Lakini sijawahi ku appreciate kitu kinachoitwa kupenda katika maisha yangu, na hii ndo mara yangu ya kwanza kutamka na kupenda. Sasa Jomba huko ana search, alikuambia kwamba kwenye mfuko kuna karatasi, amepekua mpaka amechana jaketi.
तुम्हारा पहला I love you,
Akaambia wewe, hiyo I love you yako ya kwanza mbona siioni hapa?
how is it possible?
Alafu unajua kwanza, unajua jaketi yangu nimeifanyaje kwanza?
तुम्हें पक्का याद है
तुम्हारी नोट तुम्हारा, उसके अंदर का मैसेज भी तुम्हारे लिए,
Anasema kwenye jaketi lako niliweka ujumbe na nikaandika I love you yangu ya kwanza. Sasa ukiniambia hujaona maana yake ni?
या फिर जिसे वो नोट मिला उसकी तो लॉटरी लग गई।
Anasema najua ukitafuta ukiupata lazima utafurahia. Huku Jomba anasoma.
मेरी लाइफ का पहला I love you letter है।
Sasa huku ujumbe umeandikwa katika maisha yangu, hii ndio barua yangu ya kwanza kuandika I love you.
यहाँ मेरी सांस अटक गई है,
Alaambia sasa wewe, mimi nina hali yangu ni mbaya, alafu unacheka.
जिसको तुम्हारा वो I love you वाला letter,
Sasa hiyo I love you ulioandika kwenye barua iko wapi sasa, mbona sioni?
उसको तो लग सकता है ना कि तुम सचमुच उससे प्यार।
Una uhakika kabisa unanipenda wewe?
और तो किस्मत
Akamba soma kwanza hiyo barua basi.
जिसकी
Ukisoma hiyo barua basi ndio utajua kama ninakupenda au sikupendi. Barua inasomwa na mwingine huku mzee baba.
अच्छा, तो तुम्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता या किसी और को,
Sawa. Ina maana wewe hujali chochote. Au labda hujali kama ile barua umenipa mimi umempa mtu mwingine. Kama umempa mtu mwingine, sasa unacheka nini?
तो कोई बात नहीं।
Okay, hamna shida, usijali.
हो रहा हूं और तुम हंस रही हो।
Wewe si unaamua kunicheka basi cheka. Kakata na ile simu kwanza.
कहां है letter?
Iko wapi sasa hiyo barua? Ah.
इस पे तो I love you लिखा है।
Sasa watoto wamesoma ile barua, wanasoma barua imeandikwa I love you eti. Acha tukutane katika episode ya 36 hii hapa inafuata mzee baba.
वो हकीकत बनकर आपके सामने होगा।
Best IPS के साथ बेस्ट चाय पीने।